Halo Mheshimiwa Waziri.
Na mkuu wangu, habari?
Njema, habari za huko?
Safi, nipo Mwanza hapa.
Halo?
Na mkuu, nasema nipo Mwanza.
Mimi niko hapa Maswa,
Naam mkuu.
mkoa wa Simiyu, naelekea Bariadi.
Naam mkuu.
Nimefika hapa, wananchi wana kilio cha bili ya maji kuwa kubwa kuliko uwezo wao,
Naam.
na tumemuuliza mtaalamu akasema kwa kweli hapa bei ya maji ni kubwa. Tumemuuliza mbunge akasema kwa kweli ni bei kubwa.
Sawa.
Nikamwambia sasa mtafuteni mwenye maji aliyepewa dhamana na Daktari Samia kuwatua kina mama ndoo kichwani.
Sawa. Naam.
Tunaomba kauli yako.
Kwanza ni kushukuru sana mwenezi kwa kazi kubwa ambayo unaoifanya hasa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, wananchi kupata maji, lakini mwananchi naye ana wajibu wa kulipia bili za maji, lakini zisiwe kubwa na wala zisiwe bambikizi. Kwa hiyo kuna mamlaka yetu inaitwa EWURA ambayo ndio inaosimamia kwa maana kudhibiti bei, na kwa kuwa hilo limetokea hapo Maswa na mheshimiwa mbunge ameeleza na wao wameliona, niombe nizungumze na wenzetu wa EWURA waje hapo kwa haraka waangalie hali halisi, ikibidi waweze kupunguza hiyo bei ili watu waweze kupata huduma iliyo bora isiyokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Mheshimiwa Mwenezi,
Basi shaka watakuja lini hao watu?
hawa nitawaomba ndani ya wiki moja wao wameshafika hapa na mapema, na hivyo ninavyokata simu nitazungumza nao mkuu wangu.
Haya, Mheshimiwa Waziri,
Na mkuu,
hao watu wanatokea wapi?
wanatokea kwa Dar es Salaam EWURA. Kwa hiyo mimi ninavyokata simu hapa naongea na maana hata kesho wanaweza kaanza safari, lakini naongea na waziri mwenzangu hapa awape ruhusa ili waweze kufika kwa mapema na waitatue changamoto.
Jamani, kwa sababu wako Dar es Salaam na leo kama unawapigia watu simu huwezi kujua, inawezekana kuna kazi sehemu nyingine. Kama mmeweza kuvumilia takriban siku ngapi hizo, yamekuwa ni maisha yenu, si ndio? Wiki moja sio siku nyingi. Na yeye mbunge atakuja, atakuwepo, alafu kuhakikisha mnapata bei nzuri, sawa? Wangapi wananikubalia? Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri, una wiki moja ulikamilisha hilo jambo.
Asante sana, na ndani kabla ya wiki moja itakuwa ameshafika hapo, lakini nimeweka tu mambo.
Asante sana.
Asante sana. Asante.